Kuhamishia kampeni zake hapa Pemba, na ni majimbo 18 yapo katika kisiwa hiki. Kwa hivyo CCM inahitaji haya majimbo kwa baraza la wawakilishi na wabunge. Kumbuka kwamba visiwa hivi vya Unguja na Pemba vitakuwa vinapiga kura tano muhimu. Amina, katika taifa la Afrika linaongoza kupiga kura nyingi ni Sudan, wanapiga kura 13.
Wamejitahidi sana, ila na sisi nahisi tumesogea sogea, sidhani kama tutafikia hivyo, lakini kura 5 ni kiasi kwa sababu tuko katika muungano.
Pambeni kwa CCM oye!
Zanzibar, ndugu Vuai Ali Vuai ndiye ambaye amepanda katika kiriri hiki na tumsikilize.
Hebu hao waliokwenda kuangalia meli wasikie huko waliko. CCM oye! Pemba safi! Dr. Shein safi! Magufuli safi! Samia safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiwa ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ndugu mwenyeji wetu mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, Mheshimiwa bibi yetu na mama yetu Mama Fatma Karume, Mama Shein, Mama Balozi, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, waheshimiwa mawaziri mnaotokana na Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa, ndugu wanachama na ndugu wananchi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko katika kampeni yetu ya pili, ukiacha ile ya juzi ya tarehe 13 Jumapili pale katika viwanja vya Kibanda Maiti, ambapo umefanyika mkutano unaofanana na huu haijapata kutokea. CCM oye! Kwa hivyo mimi kabla sijaanza na kazi niliyopewa, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa miwili ya Pemba na wilaya 4, pamoja na viongozi wote wa chama kutoka Pemba wa ngazi zote kwa kazi yenu nzuri mlioifanya ya kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanikiwa na mahudhurio yanakuwa makubwa ya aina yake. Hongereni sana ndugu viongozi wa Pemba. Hapa kuna kila dalili kwamba Pemba ya leo sio Pemba ya mwaka 95, ya mwaka 2000, 2005, 2010. Mimi naamini wananchi wa Pemba mwaka huu mmedhamiria, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafanya mabadiliko makubwa inshallah. Na msivunjike moyo katika kufanya kazi hii. Kuna wengine hawa wacha tuende kwenye uchaguzi, lakini wanajijua. Hapo sisemi. Sasa mimi kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Dr. Shein, kwanza niwakaribishe baadhi ya viongozi wetu ambao leo wapo hapa ili wapate nafasi ya kusalimiana na wananchi wa Pemba.